Naona Watanzania tumeichoka amani, yaani hatuitaki amani, hatutaki kufanya biashara, hatutaki kutafuta maisha, yaani tunataka tuingie kwenye vurugu kwa kuwasikiliza hawa wenda wazimu, kwa kuwasikiliza hawa wachochezi walioko nje ya nchi na ndani ya nchi. Sasa niwaambie, munaikumbuka lockdown ya siku 5 ya tarehe 29? Munaikumbuka vizuri? Sasa tutaenda kwenye lockdown ya wiki 3. Hakuna kwenda sokoni, hakuna kwenda hospitali, hakuna kwenda shule wala kazini. Ofisi zote zifungwe na internet ifungwe. Tunaikumbuka lockdown vizuri. Kwa hiyo sasa Watanzania tuchague kati ya amani na vurugu, maana inaonekana maisha tumeyachoka. Tunatega masikio kuwasikiliza wenda wazimu, tunatega masikio kuwasikiliza wavuta bangi. Unamsikiliza Hilda Newton, unamsikiliza Nuru Vazi, unamsikiliza Rachel Dangwa, unamsikiliza Maria Sarungi, na hawa wako nje ya nchi. Ikipigwa lockdown, wao watakuwa wanakula kule. Wewe ulioko Manzese ndio utajifungia chumbani, hamna kutoka. Manake haya maisha tunaonekana kuyachoka, si ndio? Si ndio? Sasa mimi baba yenu nawaambia hivi, Tanzania ni nchi ya amani. Bwana mdogo, nenda kafanye bodaboda. Bwana mdogo, nenda kauze maandazi, fungua mgahawa, fanya biashara, tafuta hela. Amani ndio inayosababisha tutafute maisha. Amani ndio inayosababisha upate ugali nyumbani. Amani ndio inasababisha uende ukanywe bia baa. Ni amani tu. Bila amani hakuna maisha. Nakwambia, tunza amani ya taifa letu. Tutafika mahala hakuna atakaye kwenda kanisani wala sokoni wala popote. Nachoka baba yenu, nachoka Clemence Mwandambo. Nimemaliza mimi.